Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys. Mi sijui nitawashukuru aje sababu hata kama sijakuwa nikipost, still naona that you have been amazing people. Mumekuwa mkisubscribe each and every day. We are growing each and every day, guys. And so I'm really, really thankful for that. And if this is your first day or your first time you are coming across this channel, or even umewahi come across this channel but that day you felt that this is not the day to subscribe, please kindly let it be today. Subscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana watu wangu. For the loyal family, I love you so much. For the returning subscribers, feel much welcome. And now guys, mambo imeanza kuchemka, mambo imeanza kujileta tena, lakini venye inajileta, imejileta kutu confuse. Haijajileta vyenye inafaa kukuja, imejileta kutu confuse. Kwa nini nasema hivi? Sababu saizi tunaona huyu mchawi Mavingumu kwa ofisi ya Senior Dave. Swali langu ni amekuja kwa ofisi ya Senior Dave kuitisha Bravo na anajua that Senior Dave wako Zanzibar. Amekuja kuitisha nani hapo? Amekuja ndio aweze kuwa confuse na atawa confuse that ataweza kuwasukuma kule wakifikiria that ni kweli tukipeleka Bravo tutaweza kupata Charles na Ibrahim, sababu hemu yao ni kupata Charles na Ibrahim. Huyu mchawi anakuja hapa anawaambia leteni Bravo ni mtengeneze, sababu Bravo tu ndio anaweza akawaonyesha kwenye Charles na Ibrahim hako. Charles na Ibrahim wako Kenya. Yaani amesahau kuwa hata sisi tunatumia akili. Charles na Ibrahim wako Kenya, ama anataka wakuje alafu afanye nini? So this is just a spirit of confusion. Huyu mchawi ni kuogopa, amewaogopa kule, na ujue anataka kuwafuta Kenya, sababu wakati wako kule wanatingiza those territories. Wakati wamepeleka hiyo maombi kule kukemea mambo na uchawi, wanatingiza territories na wanashangaa waliweza hadi kupata Bravo. Na tunasikia akisema that Bravo alikuwa na nguvu, alikuwa amemuweka, kuna vyenye angeweza kucontrol, but ameangalia akaona alishindwa aji. So anashangaa huyu Senior Dave, hizi nguvu wako nazo ni gani? Yani zimeshinda hadi wachawi. So Senior Dave, wherever you are and your team, musijaribu, musindanganyiliwe. Huyu ni vyenye amewaogopa huko, anataka kuwatoa huko, na the moment mtatoka huko, mjue mkikuja huku hakuna kupata Bravo, hakuna kupata Charles. Mtakuja tena Bravo akamatwe na ikuwe mumefanya kazi ya bure. Mungu wetu ako na nguvu na mamlaka. Hakuna mwenye nguvu kama Mwenyezi Mungu. So hata kama anasema that oh, Bravo ako na 500 zangu hamtazipata, yale mengi tumefanya wakisema hatutapata. Bravo alikuwa hapo akisema hakuna kupata pesa ya kwenda Zanzibar, hakuna kupata pesa ya akina Chambe. Saizi ndio huyu hapa anatuuzia uoga ati hatutapata hiyo ni sijui ni 500. Najua people are supporting our team and God is going to send another person, another mtu wa roho mzuri kama venye alituma yule mwenye alikuja akawapea pesa, sababu God is in control. Waache hapa kukuja kuwauzia uoga. Ile time ingine huyu Mavingumu alipatana na Senior Dave akiwa peke yake kwa ofisi, akashindwa hadi kumface, akashindwa mpaka kumface. Saizi ako na another team yenye iko na nguvu, ako na Elvis saizi. Elvis pia tunajua anajua kuomba. Ako na Pastor Joshua. Senior Dave mwenyewe amemwagiliwa mafuta saizi, hata yako na nguvu. Je, anafikiria ataweza kuzitilia ama kuzingoja hizo nguvu? Hakuna. So hizi ni vitisho baridi. This is a spirit of confusion na tunaikemea in Jesus name. So for me I would hunch if kama ni possible. Senior Dave tunajua pia Kenya uko na backup.
Ambayo tunaweza choose J and Pastor Nancy. If kama wanaweza enda pale wafesi huyu mchawi huyu, wampomoe, wamumalize. Na wewe uconcentrate huko, u make sure umetoka huko na chenye uliendea huko. Wanasema that yeye ndiye ameharibu Bravo akili, that Bravo haezi kumbuka chochote. Atashangaa Bravo akionyeshana kila kitu, sababu tu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. And guys, sijui kwa nini naona if kama Bravo anaweza rudi sawa, Bravo atashirikiana na team Senior Dave kumaliza huyu mchawi. Sababu wakati mtu wako kwa zile nini akili za kiuchawi, hakuna kitu yule mtu anajuanga. But the moment atakuja kukombolewa atolewe kule, ndio sasa anakujanga kujua kwani nilikuwa kwa dunia gani? Kwani nilikuwa naishi wapi? Kwani nilikuwa nafanya nini? Labda hata Bravo akiambiwa chenye alikuwa anafanya haezi jua. Akiambiwa Bravo ulikuwa una kidnap watu, labda haezi jua. The moment atarudi sawa, tutaona venye atabehave. But guys, najua huyu mchawi pia yeye hatainama, pia yeye atarudi chini, sababu walikuwa hata Bravo alikuwa anataka sana ajue kwani Senior uko na nguvu gani. Saizi mahali yako anasema something else. So guys, tuzidi kuomba, tusikamatwe akili, tuchange mpaka hii mission ikue complete. Hatuwezi danganyiliwa sababu tumeona Mungu anafanya. Tuko na Chambe, tuko na Elvis, ndiye huyo Bravo. What else chenye Mungu hawezi fanya so far? So tunajua Mungu wetu ni Mungu mkubwa, ni Mungu anatenda, ni Mungu ako na nguvu zote na tunajua ataweza. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kukemea hizi pepo, hatushtuki. Tuzishtuliwe na hizi mazingaombwe zenye tunaona. Tusishtuke, tu stand still mpaka tupomoe territory za shetani. Ama aje watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and we continue subscribing. Bye.